Hapa ni Zabibu Kiba, tunafahamu ni mdogo wake ALIKIBA. Mambo vipi?
Poa.
Fresh, umependeza kwanza.
Asante.
Big time. Kwanza unazungumziaje albamu ya tatu ya kaka Ali?
Nimebahatika kusikiliza baadhi ya nyimbo japo si zote, na imani ni nzuri sana.
Okay. Big time, big time. Wakati mwingine anaandaa album alikushirikisha kwa mawazo yote yale.
Hapana, ila nilibahatika kuzisikiza nyimbo wakati nikiwa naenda kwake, nikiwa bahatika kusikia.
Okay. Pengine tungetegemea kwa kuona na Abdi Banda, pengine mmeongozana na shemeji. Yuko wapi shemeji yetu Abdi Banda?
Hayupo, yupo wapi? Morogoro.
Oh, okay. So
Okay, labda umebahatika kusikiliza tracklist ya album nzima ya audio ya Only One King.
Ya, nimebahatika.
Wimbo gani ambayo wewe kwako imekukosha sana? Umeona hapa lazima nije leo nisikilize hii album.
Zipo nyingi, sasa sijajua kama majina nitakuwa, kwa sababu sometimes nakuwa nazisikiliza bila kuulizia majina, labda nimeenda nimeingia kwenye geti yake hivi hivi, usikize hivi. Kwa hiyo siwezi kusema kwa majina, ila nikisikia nitasema
Okay, unakumbuka collab gani ambayo labda kuna msanii ambaye ameshirikishwa umesema hii itakuwa ni noma sana kuliko hata zote?
kuna ile ya nani ya Nigeria ile nani?
Patoranking.
Ya.
Ni kali. Umesikiliza?
Si ndio maana nakujibu.
Eh?
Nimesikia.
Okay, sawa. Labda kama dada umekuwa na ALIKIBA, lakini pia unamfahamu ALIKIBA kitambo sana. Unadhani kwenye muziki wake ni vitu gani ambavyo amewahi kuvifanya akakukwaza kidogo?
For sure sijawahi. Hajawahi.
Kitu gani ambacho unakifurahia kwa ALIKIBA?
Nakifikiria na, I mean, nakifurahia kila anachokifanya. Kwa sababu support ya kwanza inatakiwa utoke ndani. Sasa na mimi ni mtu wa ndani, lazima nimpe support. Kwa hiyo nafurahia.
hebu share experience na sisi. Sisi tunamfahamu Ali kama msanii, lakini wewe ni dada yake kabisa. Kwa Ali anapokuwa anatunga muziki mara kwa mara anapokuwa naye karibu, vitu gani ambavyo anazingatia kwa unapomfahamu Ali?
Akianza kutunga ujue watu wote mnakuwa kimya. Kwa hiyo huwaga anajifungia mwenyewe, anakuwa anatunga.
Huko vipi?
Asante.
Aje kwamba kwa Dar es Salaam na makelele jamani hivi na vile.
Sijawahi kwa sababu mimi sijasky kwake, kwa hiyo sasa hivi sipo.
Big time. Basi tunashukuru kwa timu yako Zabibu.
Asanteni.
Wanajua wao, mimi siwezi kuingilia mambo yao.
Lakini kulikuwa na tetesi kwamba hawa watu wameachana na picha zimetrend sana mitandaoni. Wewe kama mzazi, kama mama, una nini cha kusema hapo?
Nilikwisha jibu, wale watu hawajaachana.
Labda mama, tungependa kufahamu kidogo historia kidogo ya ALIKIBA akiwa mdogo, labda hivi vitu vilikuwa vitu vyake kupenda penda muziki, kuimba imba na nini?
Aliimba mziki, alicheza mziki akiwa na siku 7 katika tenga lake.
Ehe.
Iliwekwa kaseti ya Juma Balo na ALIKIBA akaingia mziki
Nyimbo gani ilikuwa ya Nyumba Balo?
ya Juma Balo. Sikumbuki.
Okay, mama tushare experience wakati ALIKIBA anataka kutoa albamu yake ya tatu hii, wakati anakupa ile wazo kama mama alilipokeaje?
Nilifurahi. Inatakiwa gawe upendo.
Oh wow.
Kile ambacho watu walichokuwa nikisubiri ndio awape sasa.
Big time. Labda katika album kuna ngoma yote ambayo alikusikilizisha na unaisubiri kwa hamu, ni ngoma yako pendwa kabisa?
Zote amenisikilizisha na zote ninazipenda.
Nataka nifahamu, mara nyingi Ali anapokuwa anatunga nyimbo labda anapopata ushauri kwako mama, wako unamshauri kitu gani Ali kwa nyimbo zake?
Ninamshauri imba nyimbo ambayo isitoke katika maadili. Afurahie mtoto, mzee na vijana.
Mama, to share experience, kuna nyimbo yote Ali alishawahi kuimba alafu ikakukwaza labda ukupenda maadili ambayo aliimba katika ile nyimbo?
Hapana, sijawahi ona.
Okay, kama mzazi tunafahamu Ali ni msanii mkubwa, anatazamwa na watu wengi sana. Sometimes kunakuwa kuna zile negative comments na maneno sometimes waga anakata watu. Waga unamshauri nini juu ya mashabiki zake ambao wanamwataka pengine vibaya? Ali, mbona utoe ngoma, Ali hivi na hivi, umekuwa kimya. Kama mzazi waga unampa ushauri gani wa busara mwanao?
Kwa kweli mimi huwa siyaingilii hayo. Hayo siyaingilii na wala siyaelewi. Na iwapo kama ningeelewa basi ningemshauri.
Lakini mama, huku nje kuna wasanii wengine ambao wanaimba pia, na wewe labda unaweza kuwa unasikiliza nyimbo. Ni msanii gani mwingine ambaye anakukosha nje ya mtoto wako ALIKIBA?
Wa
Haijalishi jinsia, wa kiume, wa kike. Labda tupate wa kiume mmoja, wawili na wa kike wawili.
Abdu Kiba.
Mwingine wa kiume?
Wa kiume Tuga.
Nani? Tuga.
Tuga.
Na twende kwa watoto wa kike sasa.
Watoto wa kike.
Kitoa nje ambao wa ALIKIBA.
Lina.
Lina Sanga. Na labda mwingine tutoa wawili wawili sasa mama. Huyo wa pili wa kike Rachel.
Recho.
Nyimbo gani unaipenda kutoka kwa Rachel?
Kwa Recho ikiwa kizunguzungu.
Okay.
Okay. Mama, mimi na swali moja. Mama, hii ni album ya tatu kwa ALIKIBA katika maisha yake ya muziki zaidi ya miaka 19. Wengi wangetamani kuiona familia yake tofauti na mama, labda Wake labda Amina, mkwe wako vipi? Hatujamuona.
Yuko vizuri tu, wamesikilizana wenyewe na ametoa go ahead, mume wangu endelea na kazi.
Okay. Na familia yuko vizuri kwa sababu tuliwahi kusikia maneno.
Iko vizuri kabisa kabisa.
Mjukuu wako umemuona?
Fresh.
Umemuona eh? Eh, sawa.
Wa nguvu kabisa.
Eh.
Haya. Sai wanangu eh? Kazi njema nawapenda.
Asante sana.
Haya. Huku mama. Huko eh? Haya.
Huyo ni mama mzazi wa mwanamuziki ALIKIBA ambaye tayari ameshaingia kwenye eneo la tukio kabisa la uzinduzi wa albamu ya ALIKIBA ambayo inakwenda kwa jina la The Only One King. Kwa hiyo mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea mahali hapa.
Abdu Kiba.
Hapo na bana hapo kwa sababu mpo wengi. Na mimi nasimama hapa.
Mtazamaji wa Bingo pamoja na Bongo TV, tuko na Abdu Kiba. Abdu, inakuwaje?
Poa, mambo vipi?
Kama kawa. Mimi natumaini kwamba mhusika kwa asilimia hata 95 kwenye hii album, au sio? Unasubiri vipi kusikia? Yani una neno gani la kuambia Tanzania ambao wanasubiri album kwa hamu?
Kubwa ambalo naweza kuambia Tanzania, always anajulikana Ali nini ambacho anachokifanya na jinsi gani anajituma juu ya kuweza kuhakikisha hawezi kuwabugzi wa mafans wake au watu wanaosupport muziki mzuri kutoka kwake. So tunachoweza kuaminisha Watanzania watapokea kazi nzuri ambazo zina asilimia 99. Moja tunamwachia Mungu ya kuipa daraja ya juu.
Big sana, big sana. Mimi naimani katika album wakati mnaiandaa kulikuwa kuna mabishano kidogo, bwana Braza, ngoma hii kali, ngoma hii hivi na hivi hivi na hivi. Mlikuwa mnabishana vipi katika hii album? Pengine kuna yale mabishano ya hapa na pale kwenye kuandaa kitu kizuri, unafahamu kitu kama hicho lazima kiwepo.
Mabishano hayajakuwepo, ila tulikuwa tunajaribu kupeana wakati wa kuweza kuchanganyua upeo wa akili, wewe unafikiria nini, wewe unafikiria nini, kwa sababu tukisema tulumbane hatuwezi kutengeneza, ila tukipeana nafasi nzuri ya sikio lako linasemaje, sikio lako linasemaje, hapo tunapata kitu kizuri. So tulikuwa kwenye wakati mzuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kadri tulipokuwa tukikutana kufanya aina ya listen kwamba hichi tunachotaka kuwakabidhi wa Tanzania kutoka kwenye albamu ya Only One King kitakuwa ni sahihi. Mungu akatufanyia shufaa, tukafanikisha na likawezekana.
Pengine tutegemea album kwako lini, Abdu?
Mimi haiko tayari mimi sasa hivi kufikia hatua kusema hivyo, kwa sababu kila kitu kinaenda kwa wakati. Nadhani wakati wangu bado hujafika. Sio kwamba hamna au sina, na almost nyimbo nyingi sana ziko ndani ambayo hata nikisema na mimi basi kesho natoa naweza, ila ni lazima twende kwa awamu na ni lazima ifikie wakati kwamba sasa hivi tunamshirikia Abdu Kiba kutoa albamu. Kwa wakati.